Majanga. Oh.
Kwa 0. Na kama tunavyojua slogani yenu ni kuwa kwa Mkapa atoke mtu, lakini nyie jana mmetoka. Pengine mchezo wa jana mbinu ndio ziliwafelisha au wachezaji?
Huwezi ukasema wachezaji ni mbinu, sawa eh? Wametuzidi mbinu, umeelewa? Ni bahati ilikuwa kwao, kwa sababu mpira ni mchezo wa bahati na vile vile unaweza ukawa uko vizuri kwenye mbinu, ukawa vizuri kwenye yani tactics zote, wachezaji wakawa wako vizuri, lakini katika kupata bahati ya kupachika bao ikakosekana. Ndicho kilichotokea jana. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ukamlaumu mtu, ukalaumu wachezaji au ukalaumu benchi la ufundi au ukalaumu viongozi. Yaani ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, ingawa kwa hawa mashabiki wetu hawa, yani wao wanataka timu ikishafungwa tu tayari lazima wewe kama influencer aidha uchague upande, walaumu viongozi au walaumu wachezaji au ulaumu nini benchi la ufundi. Lakini kikubwa ninachokiona mimi, wachezaji wetu hawakuwa na bahati ya kupachika nini, ya kupachika magoli.
Ni kwa nini pengine walishindwa kutumia vyema nafasi ambazo walizipata?
Wachezaji hawa ndio wanaotumia nafasi, wachezaji hawa sawa, ndio waliotufikisha hapa tulipo, sawa. Huyo Mpanzu aliyekosa nafasi jana ndiye aliyetufungia goli na Gaborone kule ugenini, umeelewa eh? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tayari umlaumu kwa kukosa goli kwa mechi ya nini, mechi ya jana. Na magoli kama yale wanakosa wachezaji wengi. Jinchaz au ameshakosa goli kama lile, sawa eh? Ameshakosa goli kama lile, kashapiga chenga mpaka kipa, lakini mwisho wa siku ameshindwa kupress mpira ukafanya nini, ukatoka nje. Fernando Torres alishafanya hivi vile vile, kapiga chenga mpaka kipa, sawa eh? Kashindwa kuingiza mpira nini, mpira golini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya vinatokea. Nikupe mfano bora, Dube watu walikuwa wanampigia kelele afunge afunge, lakini mwisho wa siku Yanga amepata pointi 3 zimetoka kwenye miguu ya nani? Huu ndo mpira sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo mpira ndio upo hivi, yule unayemtarajia anaweza akakupa kitu, anaweza asiamke vizuri asikupe kitu. Yaani mpira ndivyo ulivyo, lakini kukaa moja kwa moja kwenye lawama, watu wengi wanamlalamikia mwalimu kwamba kwa nini hakuanza na striker. Sawa? Zile ni sababu za kiufundi, unatakiwa ujue mpira mno. Sawa eh? Sisi tuna video analysis. Si umeelewa? Ile ndo kazi yake, na maana yeye kuna kazi ameifanya katika kuwasoma Petro Atletico ni timu ya aina gani. Alafu anakuja kwa mwalimu, anamshauri mwalimu, bwana timu icheze hivi kutokana na Petro ako hivyo ako hivyo ako hivi. Kwa akili ya kawaida kwa watu wanaofuatilia Petro, Petro ana tabia ya kucheza man to man. Si umeelewa? Ina maana wana uwezo wa kukaa na mchezaji, yani wanakaba, wana uwezo wa kukaba mchezaji mmoja, yani mmoja kwa mmoja. Ndio mpira wanaocheza wale jamaa. Sasa ili ucheze na mtu kwa mwenye staili ya ukabaji wa design hii, unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uwe unahama position. Leo uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa. Ndio unaweza ukacheza na Petro Atletico. Na ndio maana hata ukiangalia Simba hatukumsimamisha standing striker. Ukimsimamisha Soa au Mukwala, ina maana ni wachezaji ambao wangekuwa wanakabika kirahisi kwa sababu wale wanakaba man to man. Sio, umeelewa? Ndio maana leo pale hakuanza na striker, akaanza na Mutale, Joshua Mutale as a striker, force number 9. Sio, umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu Mutale sawa, kutokana na mwili wake kwanza simple, sawa, kuhama, yani kutoka position moja kwenda position nyingine, ndio Mutale alivyo. Ukienda vile vile Mpanzu ana uwezo wa kuhama kutoka position moja kwenda nyingine. Morris Abraham ndio maana ameanza na viungo watupu kwa sababu wale wana uwezo wa kushift. Uwezo kuwakaba man to man. Na ndio maana umeona timu mara ya kwanza imecheza na imetengeneza nafasi clear chance tatu. Moja ile amekosa Morris Abraham, amegongesha mwamba, moja Mpanzu na moja vile vile Morris Abraham. Kwa hiyo uwezi ukamlaumu nini? Ukamlaumu mwalimu kwa sababu hiyo ni tactical analysis, kwa sababu haya mashindano kumbuka yanakutana vilabu vikubwa na yenye wachezaji wakubwa na yenye walimu wakubwa, walimu ambao wanatoa mbinu kwa wachezaji wao, wachezaji wanaenda kuziinterpret zile mbinu katika kuzitumia ili waweze kupata nini matokeo. Kwa hiyo mwalimu ina maana na yule video analysis wetu ndio waliofanya kazi hii na kugundua kwamba tutakiwi tuwe tusimamishe standing striker. Na ukitaka kuligundua hilo, angalia timu ilivyocheza mara ya kwanza wakati haina striker. Hapo angalia mara ya pili baada ya kuingia mastriker. So waliingia mastriker wawili, walifanya nini? Hawakupiga shoot on target hata moja. Kwa sababu gani? Mukwala hakuonekana wala Mutale nani so hakuonekana. Kwa nini? Kwa sababu wale wanakaba man to man. Tena ndio ikawa mbaya zaidi, wale mabeki wao wakawa free. Sasa wanafanya nini? Wanapandisha mashambulizi juu. Lakini yuko wakati yuko Joshua Mutale pamoja na Mpanzu, wale walishindwa kupanda kwa sababu hawa watu wawili hao wanahama position. Kwa hiyo wale Wanashindwa kuwakaba. Kwa hiyo matokeo yake unakuta wale mabeki wanakuwa wamefanya nini? Wametulia katika nini? Katika position zao, wakati sisi wachezaji wetu wanakuwa wanafanya nini? Wana move.
Ni kwa nini sasa Simba walishindwa kuvunja ile safu ya ulinzi ya klabu ya Petro Atletico?
Unaposema kwamba Simba ameshindwa kuvunja, nitakuwa sikuelewi. Na ndio maana zimetengenezwa nafasi na watu wamekosa. Morris Abraham amegongesha mwamba, Mpanzu amepiga chenga mpaka kipa. Amebakia yeye na goli, ameshindwa kufunga. Ni siku mbaya tu kazini kwa Mpanzu jana na kwa Morris Abraham.
Ni kwa nini Mpanzu
Lakini nafasi zimetengenezwa na ndio maana wale wamefanya nini? Wamepitika mpaka tumeingia ndani ya box yao. Simba ameingia kwenye box yao wale mara 6. Sasa hapo unasemaje kwamba wameshindwa kuwafungua? Tumewafungua. Hatukuwa na siku nzuri kazini katika upachikaji wa mabao.
pengine kipigo hichi kinaathiri nini?
Akiwezi kikasiri kitu, mechi ziko 6.
Mmeacha kupita
Na niwakumbushe wana Simba, na watu wa mpira. Simba alishafungwa mechi 2.
wapi?
Sio, umeelewa? Misimu miwili nyuma Simba alishafungwa mechi 2. Kundi letu lilikuwa Raja Casablanca, ilikuwa Vipers, alikuwepo Simba, alikuwa na Horoya Athletic Club. Simba tulianza na Horoya Athletic Club kwao. Sio, umeelewa? Sisahau ile tarehe 8. Simba mwezi wa 9 tulifungwa chuma moja kule, 1-0. Umeelewa? Tukarudi hapa tukakutana na Raja, tukasema kwa Mkapa hatoki mtu, tukachezea chuma 3. Tukawa tumefungwa mechi 2 goli 4. Simba ana pointi, ana goli. Si umeelewa? Wakati huo Raja ana pointi 6. Si umeelewa? Ana goli 7. Si umeelewa? Anamfuatia Horoya Athletic Club ana pointi 5. Simba anaanza mashindano. Raja anaenda kucheza, anaenda kupindua na Horoya Athletic Club. Simba tunaenda kupindua na Vepa. Vipers ya Uganda tunaenda pale tunamfunga 1-0. Vipers iliyokuwa bora. Si umeelewa? Tunawafunga 1-0, goli anafunga ile Kinonga. Tunakuja hapa tunafunga tena goli 1-0. Umeelewa? Tukapata pointi ngapi? 6 na goli 2. Tukawa nafasi ya pili. Horoya Athletic Club nafasi ya tatu, wa kwanza Raja na pointi 10. Kashafuzu. Si umeelewa? Finali ikaja kuchezwa hapa, tunaenda na Raja kule tunapigwa tena chuma 3. Tunageuza tunarudi hapa, tunamsubiri Royal Athletic Club finali. Atakayeshinda anakwenda wapi? Yeye anatakiwa apate sare, sisi tushinde. Mwisho wa siku Royal Athletic Club alikula chuma 7. Simba huyo anafuzu na pointi 9. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa Simba. Si umeelewa? Simba huyo huyo mechi na Wydad tulianza hapa, tulitoa sare, tuko kundi moja na Wydad, tulitoa sare hapa na ASEC Mimosas. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku tukaja tukafuzu. Yaani Simba ndio ilivyo. Simba wanachokifanya kilichopotea nyumbani kinaenda kutafuta ugenini. Hii ndio slogan ya Simba.
Sasa mnaenda kimazoea sasa.
Sio kimazoea, ndio mashindano ya klabu bingwa yanapochezwa. Ukipoteza nyumbani nenda kakisake ugenini. Yaani mtoto akikosa chakula nyumbani anatakiwa akakitafuta ugenini. Alafu nikwambie kitu kimoja, unajua sisi watu wa dini tuna kitu hichi kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Dhara Jalali anakwambia saa omba mwisho mwema. Si umeelewa? Omba mwisho mwema. Si umeelewa? Yaani mwanzo unaweza ukawa mbaya lakini mwisho ukawa mwema. Naweza nikakupa mfano. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulisoma naye chuo. Alikuwa mwanakorani mzuri tu. Alikuwa mtu wa dini mzuri tu. Si umeelewa? Tunafika miaka 25, yule bwana sala kaziweka pembeni, kashapata kazi uhamiaji, akahamia kwenye pombe. Mpaka hivi ninavyokuambia anakunywa pombe.
Kwa maana hiyo, kwa upande wa
Umeelewa? Lakini wengine sisi tuliokuwa wauni wauni, sasa hivi sisi ndio maustazi. Kwa hiyo omba mwisho mwema. Unaweza ukawa mwanadini mzuri ukiwa mtoto mpaka kuelekea ujanani, alafu unakuja kuwa mlevi bora kuanzia hapo ujanani kuelekea uzeeni. Sasa wewe unachagua kipi? Ni afadhali ukawa muuni huku mwanzoni utotoni, ukifika kwenye ujana pale unaacha, unamjua Mungu wako mpaka unaingia kaburini, wewe ni peponi shehe. Lakini ukiwa mwanazuoni bora utotoni mpaka miaka 25, alafu ukaanza ulevi mpaka unaingia kaburini, wewe unachagua nini hapo?
kwa maana hiyo kuwapongeza Young Africans.
Yanga sasa, Yanga inawezekana akawa mwanazuoni bora huku utotoni, si umeelewa? Lakini akawa mlevi bora ukubwani mpaka anaingia kaburini.
Tafsiri yake Yanga inawezekana akawa ameanza vizuri akamaliza vibaya, Simba ameanza vibaya akamaliza vizuri. Ndio maana nikaomba tuombe mwisho mwema. Yaani Simba ndio tulivyo. Hata msimu wa mwaka jana Yanga alianza alifunga 2-0 hapo, unakumbuka? Mwisho wa siku Yanga akapanga karata zake vizuri, akaenda ugenini akashinda, akawa yuko vizuri tu. Akashindwa kuitafuta pointi golini hapa ni msaji. Lakini alianza kufungwa 2-0. Sasa iweje watu waone ajabu leo kufungwa kwa Simba goli 1-0? Ni vitu vya kawaida sana. National Al Ahly kuanzia msimu wa 18 mpaka sasa hivi 24 kaongoza kundi mara hii. Yaani ile kuingia kwa uhakika kaongoza kundi mara moja tu akiwa na Simba msimu wa 18 19. Misimu iliyofuata yote anashika nafasi ya pili. Tena tia maji tia maji. Na kuna msimu alikutana tena na Simba AS Vita na Simba na El Merreikh ya Sudan. Yaani National Al Ahly anamuombea Simba mfunge AS Vita ili yeye aende. Na kuna msimu alikaa yeye Mamelodi Al Ahly Omdurman. Umeelewa bwana? Na timu ya Shemalo Fondo ile. Timu ya Kameruni. National Al Ahly anamuombea, sawa, anamuombea Mamelodi Sundowns amfunge nani? Al Ahly Tripoli, Al Ahly Omdurman ili yeye aende. Na kweli ikatokea hivyo, mechi ikaisha sare. Ndio National apata nafasi anaenda. Lakini akishapita hapo anaenda kuchukua ubingwa. Yaani timu kubwa ndio zilivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwenye mpira tunatakiwa tuwe na kitu kinachoitwa tolerance. Yaani mashabiki wa Simba hilo walifahamu. Tusitafute upande wa kumlaumu nani, aidha viongozi, benchi la ufundi au wachezaji. Hawa hawa ndio waliotufikisha hapa. Si umeelewa? Hawa hawa ndio waliotufikisha fainali. Si umeelewa? Mwalimu huyu huyu ndio aliyefunga Nsingizini goli 3-0 nyumbani kwake.
Nyumbani akashinda.
Umeelewa? Tukaja hapa nyumbani tukatoa sare, lakini Simba akafanya nini? Akafuzu. Si umeelewa? Mwalimu huyu huyu mpaka sasa hivi kwenye ligi ndio anayosababisha hatujafungwa. Tuna pointi 9, tumecheza mechi 3, tumeshinda zote. Mwalimu huyu huyu. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye nini, kwenye mpira. Isipokuwa ni kutoa angalizo tu kwa uongozi wetu. Unatakiwa ujitathmini na uwe makini katika kugundua mambo. Na wao wasikivu watengeneze kitu kinachoitwa coordination kwenye matawi, kwa sababu kwenye matawi ndio kwenye mambo yote ya kutafuta matokeo. Wasijichukulie wao ndio wana uwezo wa kuitafutia Simba matokeo. Watengeneze coordination, kwa sababu uongozi bora, kiongozi bora ni yule mwenye good forecast, good coordination, good planning, transparent and accountability. Huyo ndio kiongozi bora. Sasa coordination Simba ndio inayokosekana. Umeelewa? Matawi yamebakia ukiwa. Yaani hilo liko wazi. Si umeelewa? Viongozi hawakai wakasikiliza ushauri au kuomba ushauri kwenye matawi. Wanashindwa kuiunganisha matawi. Matawi ndio yenye kila kitu. Matawi ndio yenye timu yao. Leo kwa mfano naweza nikakupa mfano. Simba leo, mshabiki wa Simba analaumu kwa nini Simba pale jana haijapata matokeo. Lakini anashindwa kujiuliza Simba ina mechi ya 3. Tangu tuanze msimu hatujapata matokeo Benjamin Mkapa. Tulijiuliza hili. Hii mechi ya 3 jana mechi ya 3. Na hili swala tunazungumza sana kwenye mitandao. Simba ni mechi ya 3 kati ya Yanga. Mimi niliwauliza Yanga wakati anakimbilia Zanzibar, mimi niliwauliza kati ya Simba na Yanga nani anatakiwa akimbie uwanja? Yanga kacheza mechi 2 kashinda zote, Simba kacheza mechi 2 kasuluhu zote.
Na kwa Mkapa atoke mtu.
Sio, umeelewa? Lakini mshabiki yeye anaangalia mechi ya jana. Jiulize hizi mechi za nyuma, kwa nini Simba hajashinda? Kuna nini pale uwanjani?
Kuna nini unahisi?
Sio, umeelewa? Mimi wanatoaga kodi tu, wewe mwenyewe utangamua. Sawa? Simba ana mechi 3 tangu tuanze msimu huu. Tumecheza na Gaborone pale, tumemfunga kwa 1-0, tumekuja hapa mechi ilikuwa ngumu. Sawa? Nusu nusu tutoke sisi pale 1-1. Tumecheza na Nsingizini, tumewafunga 3-0 kwao Angola.
Ndio.
Tumekuja hapa bila bila, mechi imeisha. Leo na Petro Atletico jana tumefungwa 1-0. Sasa hapa ndio tunataka tuweke question mark. Sasa viongozi, hizi ndio kazi za uongozi, wanatakiwa waligundue hili kuna nini.
Wajibi tarajia kuona mkiama Benjamin Mkapa na nyinyi.
Hatuwezi kuhama sisi, ule ni uwanja wetu. Viongozi tuwawe makini, waangalie shida nini.
Umeelewa? Alafu kingine, viongozi wanatakiwa wajiulize swala lingine.
Uwanjani na nini?
Hizi siri zinazovuja za Simba anayezitoa nani? Kama anaweza kutoa siri za jezi, umeelewa? Anashindaje kutoa siri za benchi la ufundi?
Nani anatoa?
Sijui. Ndio wanatakiwa viongozi wamtafute huyu mtu. Kwa sababu mara ya kwanza wakati tunatoa jezi za msimu zilitolewa hizi jezi siku tatu kabla ya uzinduzi.
Ndio.
Watu wote tukawa tunakataa katika kuitetea brandi ili uzinduzi usije ukavunjika. Lakini jezi ndio hizi hizi zikatoka. Huyu aliyevujisha hizi jezi nani? Hizi taarifa watu wa Yanga wanazipata wapi? Huyu Ally Kamwe hizi taarifa hizi taarifa hizi taarifa hizi taarifa Ally Kamwe anapata wapi?
Na
Tukajua labda ya makosa watafanya nini, watayagundua, lakini wako kimya, hawajaongea lolote. Wamechukulia poa. Sasa hivi huyu huyu Ally Kamwe anakuja kabla ya siku mbili jezi za Simba kutoka, Ally Kamwe anatoa tena, anasema Simba hawajatengeneza jezi mpya, wamechukua jezi za zamani wamebandika logo.
kweli.
Na ikawa kweli. Sasa huyu Ally Kamwe hizi siri zetu anazitoa wapi?
Pengine
Huyu jasusi aliyewekwa huku ndani kwetu, kama anavujisha hivi vitu vya jezi jezi hivi, anashindaje kuvujisha mbinu za mwalimu, mbinu za benchi la ufundi, mbinu zitakazotumika ndani ya klabu katika kupata matokeo? Uongozi wa Simba kuna mambo mengi sana pale ndani. Sio, umeelewa? Wanatakiwa wakae wajitafakari na wajitathmini wao wenyewe kwa wenyewe, wanaoeshana moto pale ndani kuna nini? Siri zinavuja sasa hivi. Mimi wote I remember, kama unakumbuka kipindi cha Babla, kuna msemaji aliondolewa pale. Sababu hizi hizi siri zinavuja, watu hawajui siri zinavuja, watu wakachunguza. Babla kwa sababu yuko makini, tulikuwa na sio makini mno, akatafuta tatizo nini, nani anayevujisha siri za uongozi, siri za bodi zinavujaje, siri za timu zinavujaje? Akagundua ni bwana fulani, bwana fulani akapigwa chini. Huyu ndo Babla. Umeelewa? Kwa hiyo hii kazi ya CEO anatakiwa ifanye hii kazi, agundue huyu anayevujisha siri za Simba ni nani.
Kwa maana hiyo sio sasa hivi sio makini, hafanyi vitu vyake kwa umakini.
Sijasema yupo makini, anatakiwa ajitathmini, atutafutie, afanye kazi, bado hajapoteza muda. Ndio kwanza tumefunga mechi moja, na wasipolifanyia kazi hili swala tunaweza tuzishinda hata mechi moja msimu huu. Inawezekana ndio kwa mara ya kwanza Simba tunaingia makundi alafu tunashindwa kufuzu. Hatujawahi kufanya hicho kitu. Inawezekana mwaka huu ikawa mara ya kwanza.
Na viongozi walikuwa wanasema malengo yenu ni kushika namba 1 kwenye kundi lenu. Tayari wamekwisha kudondosha pointi 3.
Kushika namba moja na kufungwa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukashinda mechi zilizobaki zote, ukashinda 4, ukasuru moja, ukamaliza na pointi 13. Bado ukaongoza kundi.
Kwa maana hiyo bado kuna nafasi.
Umeelewa? Kwani mwaka jana tulifungwa mechi moja ugenini, tukasuru mechi mbili, tukaja hapa tukasuru mechi moja, tukashinda mechi mbili, bado tukaongoza kundi. Tunaweza tukafungwa nyumbani kama hivi tulivyofungwa, tukaenda ugenini na sisi tukamlambisha mtu mchanga, tukazirudisha pointi 3 nyumbani, alafu tukaja tukashinda mechi mbili tukawa na 9, tukasuru mechi mbili zilizobaki tukawa na pointi, si umeelewa? Kwa kuongoza kundi kuko pale pale, kwa sababu mimi nina uhakika kuna watu wawili wanaweza wakalambishwa mchanga huko huko kwao. Simba mimi naifahamu vizuri. Hata huyu Petros katufunga hapa, usishangae tukatoa sare kwake au tukamfunga kule kule nyumbani kwake. Hivyo vitu vinawezekana, lakini kikubwa viongozi wanatakiwa wajitathmini, waangalie huyu anayevujisha siri za Simba nani. Na wanatamba kabisa wanajasusi ndani ya Simba, na kweli kila wanachokiongea ni sahihi. Sasa kama uongozi unakuwa uko hivi, wanatakiwa watafutane, muangaliane, si umeelewa eh? Waangaliane na wakaguane. Na swala la Simba kukosa matokeo mechi tatu mfululizo, mara ya mwisho kushinda mechi na Jwaneng Galaxy katika klabu bingwa, mechi na Jwaneng Galaxy ni mara ya mwisho kushinda goli 6.
Ndio.
Ukija kwenye shirikisho, mara ya mwisho kushinda pale tumeshinda na nani? Na klabu Constantine, hatujashinda tena mpaka leo. Si umeelewa? Kwa hiyo hichi ndio wanatakiwa na viongozi wajitathmini na wafanyie kazi. Na tunapoambia hivyo wasichukie. Sisi tunaona mengi huku mtaani, tunasikia mengi. Kwa mfano kama jana kina Godianga, kina nani, kina nani walikuwepo mle ndani. Wanazurura zurura tu uwanjani. Unajua wanafanya nini? Huu mpira yani wameshindwa kukaa kwenye mechi yao, walivyomaliza wamepanda boti fast wamewahi huku. Kuna nini? Kwa hiyo Yanga inawezekana hajauama ule uwanja kwa sababu eti anakosa matokeo. Kauama ule uwanja, kuna kitu kafanya, kashaunyea, alafu kaondoka katuachia semi mavi.
Jibiko kumalizia, lipe kundi la kifo mpaka hivi sasa.
Kundi la kifo ni kundi la Simba.
Kundi la Yanga sio gumu. Mimi tangu mara kwanza ninawaambia kabisa, kundi la Yanga ugumu wake unaletwa na Yanga wenyewe, utaletwa na Yanga wenyewe kwa sababu lina Waarabu watatu, ndio maana lina kundi gumu. Lakini kundi lile kama unamtupa Simba mle mapema sana. Simba anawajua Waarabu, Waarabu wanafungika vizuri. Mwarabu jua kama la jana lile la saa 10, Mwarabu pale angetepeta tu. Lakini wale ni watu ambao wamechanganyika. Kuna watu weusi na wamezoea jua wa Angola. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye, lakini Mwarabu jua haliwezi. Ndio maana umeona Farabat wale kama wapo. Ngoja wale Yanga waende kwa Farabat kule. Ndio utawajua Waarabu wapoje. Kwa hiyo inawezekana ikawa Yanga akawa ni mtoto mwema. Alikuwa anaifuatilia dini akiwa katika utoto, lakini mwisho wa siku akishaanza kujitegemea anakuwa mlevi mpaka anaingia kaburini. Alafu Simba akawa ni mtoto mtukutu, lakini akishakuwa mkubwa akianza kujitegemea anamjua Mungu, anakuwa na mwisho mwema. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana, tuwe na imani.
Shukrani.
Asante sana.
Cross Majanga. Oh.